Ni mikakati ya kudumisha usafi katika kaunti ya Mombasa. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji katika kaunti ya Mombasa, Abraham Farah, alisema wanatekeleza mradi kwa ushirikiano na Benki ya Dunia ambapo watakarabati kilomita 8 za mabomba ya maji taka na kufufua mradi wa kusafisha maji wa Kipevu.
Now, as a company, we are trying to use a multi-pronged approach to solve the sanitation issue. Currently, we are in the middle of doing a World Bank project whereby we are rehabilitating around 8 kilometers of our sewer line around Mombasa, Old Town and West Mainland. We are reviving our wastewater treatment plant in Kipevu, whereby we are hopefully will be treating around 17,000 cubic of wastewater. Again, we are also doing around 15 ablution blocks around the county, whereby we are offering this kind of solutions to our people of Mombasa.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Fresh Life Anthony Mulinge alisema ushirikiano huo unalenga kupunguza magonjwa yanayotokana na mazingira duni ya usafi, kutoa nafasi za ajira na kuwawezesha wakazi wa eneo hilo kiuchumi.
One of the benefits of what we strive to achieve from this partnership is to really give dignity to the sanitation problem that currently exists. We also are looking forward to partnering together with the county and MOWASCO to reduce sicknesses that are a result from poor sanitation, such as cholera and diarrhea. We are also looking forward to creating employment and economically empowering the people that live in this sector, in these communities, to be able to really contribute to achieving the goals that we've set for ourselves.
Waziri wa Mazingira na Maliasili wa kaunti ya Mombasa, Emily Achieng, alipongeza ushirikiano huo akisema watashirikiana kwa ukaribu na shirika la Fresh Life kuhakikisha kuna sheria mwafaka kuhusu masuala ya usafi.
And also we are going to work with Fresh Life closely to ensure that there are regulatory frameworks on issues of sanitation. And the most important is that we are also creating employment.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.